Twende kule pwani ya Kenya. Hofu imetanda eneo la Migadini, wakazi wa mtaa wa Matangini katika kaunti ya Mombasa wakishindwa kuelewa kinachoendelea baada ya watu wanne kufariki dunia kwa njia ya kutatanisha ndani ya nyumba zao. Miili ya wanne hao kadhalika imepatikana ikiwa imevimba na ngozi ikiwa imelegea. Serikali ya kaunti ya Mombasa imesema miili hiyo tayari inachunguzwa kubaini chanzo cha vifo hivyo. Fatuma Bugu sasa anatuelezea kutoka ukanda wa pwani.
Mapema Jumanne, idara ya afya kaunti ya Mombasa ilituma timu yake eneo la Migadini kuchunguza kinachoendelea na kuichukua miili hiyo hadi katika mochari ya Coast General ikisubiri upasuaji wa maiti na uchunguzi zaidi. Wakazi wanasema miili ya wenda zao ilikuwa imefura na ngozi kuanza kubambuka, hali iliyoibua hofu ya ugonjwa usiojulikana. Taarifa za wakazi zinaashiria kuwa kwa jumla watu wanne wamepoteza maisha kwa hali ya kushangaza.
Kuna kama mrupuko umekuja wa magonjwa fulani, mtu akifa, hata hizi picha tumetuma kwa mitandao watu wataziona. Mtu anafura hivi kama ndovu, anakuwa kama na malengelenge, anatoa harufu mbaya, hatuelewi ni ugonjwa gani.
Ukiona mtu unadhani amechomeka na hajachomeka, unadhani amechomeka na mafuta ama maji moto, na hivyo ndio amekufa. Na kuna wengine wagonjwa pia wameenda kulaswa. Sasa hii mtaa ni kama ugonjwa ambayo imeingia, ambayo itatatiza jamii kwa jumla, kwa maana ugonjwa bado wanazidi na watu wanakufa, mwingine baada ya mwingine, mwingine baada ya mwingine.
Kupitia taarifa rasmi, idara ya afya Mombasa imethibitisha kuwepo kwa miili minne, kifo cha kwanza kikiripotiwa Julai 9 cha mwanamke wa miaka 91 aliyekuwa na ugonjwa sugu. Julai 14, miili mitatu zaidi ilipatikana, mwanaume wa umri wa miaka 57 aliyekuwa akiendelea kupokea matibabu, mwanaume wa umri wa miaka 69 mwenye pumu na mwingine wa miaka 55 aliyekuwa ametibiwa homa ya dengu. Idara ya afya aidha ilisema haiwezi kusema ni ugonjwa gani hadi matokeo ya vipimo yatoke, wakazi wakihimizwa kuchukua tahadhari na kuepuka kuigusa miili ya marehemu, kudumisha usafi wa hali ya juu na kutafuta matibabu mara moja wanapojihisi vibaya. Walio na dalili kama hizo tayari wameshinikizwa kufika hospitalini kwa vipimo. Kwa wakazi, hofu imewashika wakiomba msaada kutoka kwa viongozi wa Mombasa kusaidia kugharamia usafirishaji na mazishi ya wapendwa wao.
Sababu watu sasa wako na taharuki, mtu hajui kama leo ikitoka huyu kesho itakuwa nani. So tunaomba kama watu wa health waje wafanye research yao hapa, tujue ni mrupuko gani wa ugonjwa umeanza hapa.
Fatuma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.